Niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Brigadier General John Mbungo, napenda kuujulisha umma kwamba leo Alhamis Novemba 19 mwaka 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunawafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kati ya watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya watuhumiwa hao wanne, watuhumiwa wawili ni raia wa Tanzania na watuhumiwa wawili ni raia wa Ufaransa ambao ni waajiriwa wa kampuni ya Bevco Limited inayojishughulisha na biashara ya uagizaji na uuzaji wa vinywaji vikali kutoka nje ya nchi. Uchunguzi wa awali uliofanywa na TAKUKURU umebaini kwamba kampuni hii ambayo imesajiliwa hapa nchini kwa ajili ya biashara hiyo tangu mwaka 2017, katika kutekeleza shughuli zake za biashara wamekuwa wakichepusha kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, ambayo ilipaswa kulipwa serikalini na badala yake waliingiza fedha hizo katika akaunti zao binafsi na hivyo kujinufaisha na kuisababishia serikali hasara. Kupitia vitendo hivyo vya kiuhalifu, watuhumiwa wote wanne walikwepa kodi ya shilingi bilioni 1,652,193,192,070 tu na baadaye kuzitakatisha fedha hizo. Majina ya watuhumiwa hao ambao wote watafikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo ni wafuatao. Moja, Thierry Lefebvre, raia wa Ufaransa ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Bevco Limited. Namba mbili, Melanie Philippe ambaye pia ni raia wa Ufaransa ambaye ni meneja rasilimali watu wa kampuni ya Bevco Limited, pamoja na Ntemi Masanja raia wa Tanzania ambaye yeye ni mwanasheria wa kampuni hiyo ya Bevco kutoka kampuni ya Gabriel and Company Attorneys AT Law. Juhudi za kumpata mtuhumiwa wa nne ambaye ni Bwana Joseph Rwegasira Samson zinaendelea. Mtuhumiwa huyu, yani Bwana Rwegasira.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.